Habari ya muda huu, ni kusalimu sana. Ninaomba nilete somo katika maisha na jambo ambalo nadhani linaweza likakusaidia, ambalo nilikutana nalo mahali na ninaomba nililete mbele yako na litakusaidia. Kuna binti mmoja alikuwa anaishi na mume wake katika hali ya magombano na kutokuwa na amani kwa muda mrefu. Na siku moja alipata wazo, akaenda kwa mama yake na kumwambia, mama, nimechoka kuishi na huyu mwanaume anayenisumbua. Nimechoka kuishi na huyu mwanaume anayenitesa na kuninyima amani. Huyu binti alikuwa ni mrembo sana na alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo mama akamsikiliza binti yake, na alipomsikiliza akamwambia, okay, unataka nikusaidie nini? Akamwambia, ninataka nimuue huyu mwanaume, niondokane na haya matatizo na shida nilizo nazo na kesi za kugombana mara kwa mara kwenye maisha yangu, maana sina amani na huyu mwanaume. Mama akamwambia, nipo tayari kukusaidia, nipo tayari kukusaidia, ila binti yangu kuna kazi kidogo. Je, uko tayari kuifanya hii kazi? Yule binti akamwambia, mama, nipo tayari kabisa. Kama huyu mwanaume ataondoka kwenye maisha yangu, mimi nipo tayari kabisa. Kwa hiyo basi akampa kazi iliyotakikana kufanyika. Akamwambia, binti yangu, kuna mambo ambayo inabidi uyafanye. Jambo la kwanza, itabidi urejeshe amani kwenye ndoa yako. Itabidi urejeshe amani kwanza kwenye ndoa yako, ili mtu asije akashuku kwamba wewe ndio uliyehusika na kifo chake. Binti akamwambia, okay. Jambo la pili mama akamwambia, itabidi ujirembe na upendeze sana, ubadilishe muonekano wako ili uwe binti anayevutia na kupendeza kwake. Binti akasema hilo jambo la pili sawa, naweza kulifanya. Jambo la tatu akamwambia, unatakiwa kumtunza vizuri kwa kuwa na kuwa mtu mwenye shukrani kwake, ili watu wakiona wajue kabisa kwamba ulikuwa unamthamini na ni kitu cha muhimu na ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Binti akamwambia hilo nitafanya kwa uaminifu wote. Akamwambia jambo lingine, unatakiwa uwe mvumilivu sana, usipaze sauti, uwe mwenye upendo, usiwe mtu wa kujibizana na yeye, ili watu wasije wakaona conflict zenu wakajua wewe unahusika na hicho kitu. Lakini pia uwe mtu mwenye heshima. Binti akamwambia sawa kabisa, na hili pia nimelisikia mama, nitalifanya kwa uaminifu. Mama akamwambia jambo lingine, tumia fedha zako kumnunulia huyo mwanaume vitu, lakini na kufanya baadhi ya wajibu mwingine wa nyumbani. Hata kama hana fedha, usimnene kwa ubaya wala usijibizane naye vibaya. Binti akamwambia mama, sawa kabisa, niko tayari kufanya hivyo. Jambo lingine akamwambia, usipaze sauti kwa huyo mwanaume hata kama amekosea. Wewe nyamaza, kuwa mpole kabisa. Mkiweza mkaongea mkalitengeneza ni sawa, lakini ukiona hamna nafasi ya kuongea, wewe potezea kama vile hayupo, lisamee kabisa, maana unajua una agenda yako ya siri ya kufanya. Binti akamwambia mama, ninashukuru sana. Mama akamuuliza, je, utaweza kuyafanya hayo? Binti akasema, mama, ili huyu mwanaume aniondokee nitayafanya kwa uaminifu mama, sitakuangusha. Mama akamwambia well done. Akampa dawa fulani, akamwambia hii dawa, alimpa kama ungaunga fulani, itakuwa inamuua taratibu. Hii dawa itakuwa inamuua taratibu, haitamuua kwa haraka. Kwa hiyo ataendelea kufa siku baada ya siku, siku baada ya siku, na itapofika mahali atakufa kabisa, wala hakuna mtu atakayeshuku na kujua kwamba ni wewe umemuua. Na kwa namna hiyo huo mzigo utakuwa umeondoka kwenye maisha yako. Huyo binti akachukua hiyo dawa akaenda akaiweka kwenye chakula cha mume wake ili amuondokee hizo kero na kesi za huyo mwanaume ziondoke kwenye maisha yake. Alafu akaanza wajibu wa kufanya kama mama alivyomwambia. Akajitahidi kuwa mtu mwenye furaha, akawa anajitahidi kumuonyesha yule mwanaume furaha, wakiwa mbele za watu anajitahidi kuonyesha anavyompenda yule mwanaume. Hivyo maisha yakawa yanaenda. Yule mume akawa anapokea upendo wa yule mke. Siku zikaendelea kwenda. Baada ya mwezi mmoja, binti akarudi kwa mama yake. Akamwambia, mama, mimi sitaki kumuua mume wangu tena, kwa sababu mume wangu sasa hivi amebadilika. Mume wangu amekuwa mtu mzuri, amekuwa mtu anayenijali, amekuwa mtu anayekea. Sitaki kumuua mume wangu tena. Mama akamwambia hicho kitu hakitawezekana, maana tangu alipokula ile dawa, ile dawa ilianza kumuua ndani taratibu. Ile dawa ilianza kumuua ndani taratibu. Yule binti akaanza kulia kwa uchungu mbele za mama yake. Akamwambia, mama, kwa nini umenifanyia hivi? Mama, kwa nini? Mimi sitaki kumuua. Kwani hakuna dawa nyingine ambayo tunaweza tukaitumia ikamrudisha mume wangu akawa hai tena? Mimi sitaki kumuua mume wangu, namtaka mume wangu. Mama, mimi namtaka, nisaidie nimpate mume wangu. Mama akamwambia, usiogope binti yangu, ile nilichokupa wala ilikuwa sio dawa.
Ule ulikuwa ni unga tu wa kawaida, lakini sumu iliyokuwa inamuua mume wako taratibu ni wewe. Wewe ukibadilika na mume wako anaweza kubadilika. Kwa hiyo tatizo lilikuwa lipo kwako. Ulikuwa ni mtu unayepambana kupambania nafasi pasipo kujua njia sahihi za kupambania nafasi. Ulikuwa unapambana kutafuta haki pasipo kujua njia sahihi za kutafuta haki. Haki ndio hivyo inatafutwa, nafasi ndio hivyo inatafutwa, upendo ndio hivyo unatafutwa. Hakuna mtu anapenda mahali asipopendwa, hakuna mtu anajali mahali asipojaliwa. Mabadiliko yalitakiwa yaanze na wewe. Kwa hiyo nenda kafurahie ndoa yako, nenda kaenjoy ndoa yako. Kuna watu ambao tunaona matatizo kwa watu wengine na hatuoni matatizo kwetu. Kumbe sisi ndo chachu, sisi ndo chanzo cha matatizo. Nikwambie, kabla ya kumlaumu mtu na kumnyooshea mtu kidole, kumbuka kuna vidole vitatu vinavyokunyokea. Kimoja kinakwambia muangalie Mungu, kingine kinamnyooshea huyo adui, lakini vitatu vinakunyooshea wewe. Bwana Yesu atusaidie kuona haya na kuelewa haya. Kwa hiyo kabla ya kumlaumu mtu, jaribu kujichunguza wewe mwenyewe, tatizo liko wapi? Wakati mwingine tunalaumu watu wakati shida ipo kwetu. Jitengeneze wewe kwanza, ondoa shida kwako kwanza. Okay, mama angefanya wazo la huyu binti, wangemuua mwanaume asiyekuwa na hatia. Kama wewe ni mwanaume umesikiliza hii, na kama wewe ni mwanamke umesikiliza hii, angalia kwa upande wako ili urejeshe furaha na amani kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa. Nikukaribishe kwenye akaunti yangu ya YouTube kwa jina hilo hilo, Mwalimu Godwin Urassa. Nenda ka subscribe, itaanza kufanya kazi soon kwa ajili ya kutuma vipindi mbalimbali, na wewe utakuwa wa kwanza kama utakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya notification. Nikutakie muda mwema, nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki sana. Amen.